Mimi naitwa Anna Emmanuel Fiso, ni afisa maendeleo ya jamii, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini ni mratibu wa kutekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkoa wetu una changamoto ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini labda niseme tu takwimu ili tuendelee kwamba kwa nini serikali imeendelea kuja na kampeni tofauti tofauti. Sasa hivi leo jeshi la polisi imekuja na kampeni kwamba tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye una halmashauri mbili, sisi pia mkoa wetu ni mkoa wa pili kwa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Labda niseme tu takwimu, kwa mwaka 2022 mkoa ulikuwa na matukio 5912. Mwaka 2023 kwa maana ya Januari mpaka Disemba tulikuwa na matukio 8360. Mwaka huu Januari mpaka August tuna matukio 6261. Uone hali inavyozidi kwenda siku hadi siku. Hizo takwimu sisi hazitutishi kwa sababu kadiri unapopiga kelele kumbe kuna vitu ambavyo vingine vimejificha, kwa hiyo sasa vinatoka. Kwa hiyo mojawapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu hizi zimetoka kwenye mfumo ule wa afya wa kutolea taarifa. Kwa mtu akienda hospitali lazima atasema, lakini sio kila mtu, kwa sababu huku kuna changamoto ya watu wanamalizana kimila. Unapigwa, alafu wazee wanakuja, wanamalizana, wanakula mbuzi, umemaliza, mtoto ametiwa mimba, wazee wanamalizana, hawafikiri welfare za yule mtoto. Labda nitoe mfano kidogo. Mwaka juzi mwezi wa 6, nashukuru sana jeshi la polisi kupata muda wa kushukuru, alilawitiwa mtoto wa miezi 6, hata chakula hajaanza, katoto ka kiume. Amepakatwa na babu yake amemlawiti. Miezi 6 hivi unafanya nini? Lakini nashukuru Mungu jeshi la polisi walitoa ushirikiano ndani ya wiki 2 ile kesi nafikiri haikuchukua hata mwezi. Yule mtu amefungwa ili watu wengine waendelee kujifunza. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kama nilivyosema kuna changamoto nyingine ya ukeketaji. Sisi ni vinara kitaifa. Mwaka 2010 tulikuwa na asilimia 70.8. Ukikuta wanawake 10 wamesimama, wanawake 7 mpaka 8 wamekeketwa. Lakini mwaka 2015-16 asilimia 58 ya wanawake wamekeketwa. Kwa maana tukisema wanawake ni watoto wa kike na vitendo hivyo vinafanyika kwa siri sana ndani ya familia. Lakini kwa mwaka 22 tumekuwa na asilimia 43. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada ya kufanya. Hii kampeni ya tuwaambie kabla hawajaharibika, tuta raise sauti kwa kushirikiana na jeshi la polisi, sio kwa wanafunzi tu, hata kwa maana ya wanafunzi hawa wengine ambao watoto wao wanapangwa kwenda kukeketwa ili kuokoa taifa, lakini kuokoa watoto na kuokoa haki zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, huku kwetu aina za ukatili ambazo zimekithiri sana, kuna ukatili wa kimwili kwa maana ya vipigo, ukatili wa kisaikolojia. Tena ukatili wa kisaikolojia ni mbaya zaidi kwa sababu mtu anaugulia ndani tu. Wewe unaona kwa nini huyu mtoto hafanyi vizuri? Kumbe kuna namna anapitia hali ngumu, anapitia kitu ambacho hawezi kusimulia. Kwa hiyo mimi niwaambie wanafunzi, vunjeni ukimya. Kama kuna kitu ambacho kinakutesa, ni vyema ukazungumza ili uwe huru, ukatibiwe, kwa sababu taarifa ambazo unazitoa zinabaki kuwa siri, lakini wewe unapata channel ambayo wewe utasaidika, utatibiwa, utakutana na daktari, utatibiwa kisaikolojia, utatibiwa kimwili. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ukatili wa kingono pia. Ndio kama nilivyosema kwamba huku kuna kubakwa, kuna kulawitiwa, kuna vipigo, kuna mauaji, vitu ni vingi. Lakini pia hata kwa hawa wanafunzi, hawa watoto ukiwaona hivi wanapozaliwa ubongo wao unakuwa uko free. Yaani vichwa vyao vinapokea kila kitu. Kuna synopsis kwenye ubongo ambazo ukimtukana mtoto anaweka. Kwa hiyo unamuongezea mzigo juu ya mzigo. Kwa sababu kama mtoto anaitwa mbwa, anaitwa kuku, mwingine anamwambia wewe, yani ungebaki tumboni ungegeuka kuwa kansa. Kwa hiyo unamnenea mtoto mambo mabaya. Kwa hiyo anakuwa anaishi kwa trauma, hawezi kufanya vizuri. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uwekezaji ambao unafanyika pia kama mkoa tunaungana na serikali, kuna mtoto ambaye pia amesahaulika, mtoto wa kiume.
Ni lazima kuinvest pia kwa watoto wa kiume wadogo, kwa sababu wao ndo wanaume, lakini nafasi ya mwanaume inabaki kuwa pale pale. Tumekuwa tukipiga kelele kuhusu kutokomeza ukatili, kutokomeza ukatili, lakini kundi la watoto wa kiume sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wa kiume kulawitiwa. Tena wanalawitiwa na ndugu ambao wako karibu kabisa, ndugu wa familia, kwa sababu mtoto hawezi kuguswa na mtu ambaye sio wa karibu na wazazi wake au kuwa karibu au jirani. Kwa hiyo ni lazima tupaze sauti kuhakikisha kwamba hili kundi la wanaume wadogo ni lazima lili